Ambao mmeweza kutia saini hapa katika mchakato huu, na lengo langu kutaka kufahamu kutoka kwako,
Ligi wanacheza nini? Ligi wanacheza nini? Wanacheza mpira wa miguu.
wanacheza klabu,
Nani anayosimamia mpira wa miguu?
ni TFF.
Ndio kanuni na katiba yetu na regulation ya bodi ya ligi. Sisi bado ndio wasimamizi wa kila kitu, na ndio maana tumekuwepo pale. Wewe ambaye unaona sio sawa, uende shule.
Usiseme tena sio sawa, najaribu kusema
Walikuwepo. Mimi ndio rais wa mpira Tanzania.
seme tena. Naam, nakubaliana na wewe, najaribu kuzungumza.
Wale wanacheza nini? Hebu wapishe wenzako.
No, ndugu rais, najaribu, sizungumzi kwa lengo baya, najaribu kuzungumza kwa niaba
Naomba wapishe wenzako tafadhali, naomba wapishe wenzako. Nasema nakwambia alikuwepo CEO wa bodi ya ligi, alikuwepo CEO wa bodi ya ligi, alikuwepo mwenyekiti wa bodi ya ligi, vilabu vilikuwepo, management yote ya bodi ya ligi ilikuwepo. Katiba yetu ya TFF ndio ambayo imesimama pale na kanuni zinazoendesha bodi ya ligi. Sasa kama ulikuwa unataka klabu isaini, klabu ikasaini mkataba wake tofauti, asimame kiongozi wa klabu, mwenyekiti Mzee Mguto ashughulike na mambo yake ya kosti, angefanyia Tanga huko au amefanyia sehemu nyingine. Hapa mmekuja kwa ajili ya ligi ambayo inaendeshwa na TFF. Na leo unaniambia mimi kwenye kusaini unasema sihusiki, lakini atakapotokea refari kafanya mabaya unayemtukana ni Karia. Leo kusaini unasema hahusiki.
Asante.
Haya.
Rais, hii uwekezaji waliofanya Azam, kwa maana huu mkataba mliosaini na Azam utaleta chachu kiasi gani kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa vile vilabu ambavyo vinaonekana viko chini?
Vilabu ambavyo viko chini vitakiwa ving'ang'anie viende juu ili mwisho wa msimu vipate hela, lakini pia viendelee kufanya vizuri. Tunahakikisha kwamba wachezaji hao, masuala ya mishahara, sijui wachezaji hawajalipwa, sijui wamegoma kwenda kwa sababu hawajalipwa, hayo hayapo. Kwa sababu hii ni sehemu tu ya udhamini. Bado kuna udhamini ule wa title sponsor ambaye sasa hivi yuko Vodacom. Bado naye ana hela, anatoa na anatoa zawadi na ana utaratibu wake. Kwa hii hali waliofanya Azam, tunahakikisha kwamba mkataba mwingine unaokuja utakuwa ni bora zaidi, kwa sababu ule mzigo mlikuwa mnalalamika kwamba anacheza ligi msimu mzima anapewa milioni 80, sasa hivi kuna 500 na ile 80 na maana itakuwa 580. Lakini pia si ajabu hiyo 80 ataiongeza itakuwa iko juu zaidi. Kwa hiyo yote hayo, lakini pia tuna benki ambazo pia ni wadhamini wenza, pia wana taratibu zao. Kwa hiyo mimi nasema kabisa, anayependa mpira na anayetakia heri mpira, hili ni tukio la kushangilia, kwa sababu hiki kishindo alichofanya Azam kitasababisha na wengine pia wataweka mzigo mkubwa zaidi. Lakini pia kama nilivyozungumza, taratibu lazima zitafuatwa. Hizi hela sio za kuchezea na zitapoteza watu. Wale wanaosema kwamba tunafungia watu, tutafungia watu sana, kwa sababu hizi hela tunataka kuzilinda, kuhakikisha kwamba zinautumikia mpira.
Ndugu Rais, miaka 10 iliweza kusainiwa hii leo ni miaka ambayo kibiashara lolote linaweza likatokea hapa. Kuna kuimprove lakini pia kuna kupungua. Soka letu linakuwa, utaungana mimi bila shaka. Kuna sehemu ambayo umeweka kwamba huenda mkakaa mazungumzo kabla miaka 10 haijafika.
Tayari ule mkataba una increment ambayo itakuwa inaongezeka kila mwaka, lakini pia kwenye vipengele vyetu kama kuna hali halisi itatokea, tutakaa tena, tunaweza. Kwa nini tumekwenda miaka mingi? Hamna mkataba. Tanzania peke yake ndio na mkataba wa television ambao una miaka michache. Kuna uwekezaji mkubwa unatakiwa kununua makamera, kununua magari. Kwa hiyo ukimpa mtu miaka mitatu, miaka mitano, halafu hajui hatima yake, lakini ukimpa muda mrefu atawekeza vizuri na atahakikisha kwamba anakupa huduma ambayo ni nzuri zaidi. Na mikataba hii kwa hali inavyokwenda tunataja kwa terms za dola, kwa sababu pia kuna masuala ya inflation yapo hapo. Kwa hiyo vyote vitakuwa considered kwenye mkataba wetu.